Tunataka kuingia kwenye mashine ili watu waweze kuona vile ambavyo mashine inaweza kugrade mpunga grade 1, 2, 3 and 4. Alafu kutokea hapo mtu anaweza kuamua sasa anataka mpunga anapoweka mashineni utoke grade 1 au upate grade 2. Kwa hiyo ukikaa mjini unavyosemaga nataka grade 1 2, uje kuone kwanza. Hili ni eneo ambalo tuko ndani ya mashine. Hii yote ni michele unayoiona hapa. Ukiona hivi maana yake ni kilo 100 hizi. Ni kilo 100 za mchele tayari kabisa kwa ajili ya kusafirishwa, zimeshakobolewa, umeshatoka kuwa mpunga, umewekwa namna hii kote huku. Kwa hiyo humu ndani hamna mpunga unaruhusiwa kupangwa. Humu ndani chochote unachoona kimepangwa humu ndani ujue ni mchele na uko tayari kwa ajili ya safari kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo ukishaona hizi packaging maana yake hapa ni za kilo 100. Kwa hiyo fanya biashara ukinunua unanunua kama hii kilo 100, alafu wewe unaenda kufanya packaging kama unataka kuweka kilo 5 5, kilo 10 10, maana yake unatokea kwa hapa. Kwa hiyo magari yanayosafirisha mchele kutokea huku kwenda town yanasafirisha kutokea kwenye kipimo cha 100 kg. Kwa hiyo unapakia kwenye gari utalipia kutoka kwenye kilo 100 100, alafu ukifika sehemu ambayo ndio workshop yako unaweza kutoa kutoka kilo 100 kwenda kwenye kilo 5, 10, 25 au kilo 50. So hapa ndio tuko eneo ambalo lina store, lakini pia lina huu mtambo kwa ajili ya kukoboa mpunga ili uje kuwa mchele. Alafu uchukue huu mchele unaweka kwenye sufuria, unasubiri maji yamechemka, unauosha kidogo, unaweka mafuta, unaweka chumvi, unaumiminia, unaona unakoroga hivi, alafu unafunikia, unaacha kwanza unachemka, unaanza kukakamia kidogo, unageuza. Uwanja huu kama ambavyo unaona umekula mzigo wa kutosha. Hapa palikuwa peupe, hapa palikuwa kama uwanja wa mpira hapa. Saa hizi unaona vile ambavyo ni no space. Ndani umeona vile ambavyo kumekula mzigo wa kutosha, lakini pia hapa nje unaona pako hivi, na bado kuna mpunga mwingine unaendelea kuja. Hivi tunavyozungumza kuna wafanyabiashara wako huko mashambani wananunua mpunga pia waje nao hapa. Kwa hiyo muda sio mrefu mahali hapa patakuwa hata pakupaki gari hamna. Lakini tena baada ya mwezi mmoja hapa nje pia ukuti hata gunia moja, kwa sababu yote yanakuwa yameshaingia ndani store, watu wanasubiri msimu, bei iongezeke, wauze. Ukiona yamezagaa hivi utafikiri hayana mwenyewe, kumbe hadi haya matatu ukigusa patasikia kaka, kila kitu hapa kina mwenyewe.